Haya, yaani first watu wadogo atuletea, atuambia MANZOKI anakuja, MANZOKI haji, anakuja kwenye vikao, atuambia si Adebayor anakuja, bado haji. Uongo mtupu, hatutaki uongo sisi. Yeye kwanza nimshukuru. Ametambua makosa yake kwa kutuomba radhi mashabiki, ametuomba radhi wanachama, ametuomba radhi wana Simba wote kwa ujumla duniani, Afrika, Tanzania na dunia kwa ujumla. Muungwana akivulia nguo huchutama. Tunashukuru sana kwa hiyo kauli yake ya kutuomba radhi, na sisi tunapokea, tumemsamehe, lakini hii radhi anayoiomba hii hiwe ni radhi ya kumaanisha, sio radhi ya danganya toto, kwa sababu wana Simba sisi ni watu wazima, tuna akili zetu timamu, ni weredi, tunauelewa, tumesoma. Kwa kama ametuomba radhi ya kutoka moyoni mwake, mwenyekiti wa bodi Salim Trageni Abdalla Buhene ametuomba radhi kupitia kutoka moyoni mwake, radhi ya kweli, sisi tumeipokea. Tumepokea na tunamshukuru kwa kutuomba radhi kwa timu kufanya vibaya. Yaani katika msimu ambao Simba ameshafanya vibaya, huu ndo msimu wake wa kwanza Simba kufanya vibaya, huu msimu huu. Kwa kifupi tunashukuru kwa hiyo radhi yake, lakini iwe radhi ya kumaanisha. Radhi ya kumaanisha maana yake nini? Akafanyie masahihisho makosa yale yote ambayo ametambua. Maana ya mtu kuomba radhi, maana yake ametambua makosa yake. Akafanyie masahihisho makosa yake yale yote ambayo yeye na bodi yake na viongozi wake wa Simba wameyafanya misimu miwili kupelekea Simba Sports Club, klabu kubwa barani Afrika, klabu namba 9 barani Afrika, kukosa ubingwa, kukosa FA na kutokufikia malengo ya timu kwa mwaka huu. Hatujafika nusu finali ya klabu bingwa Afrika, hatujachukua FA, hatujachukua ubingwa. Yaani maana yake tumetoka patupu, tumepata sifuri mwaka huu. Msamaha wake huu utakuwa na maana sana kama atafanyia masahihisho makosa hayo.
Mwana Simba mmemsamehe.
Tumemsamehe kama msamaha wake utajikita kwenye kusahihisha masahihisho ya miaka miwili. Sio msamaha tu wa kutuambia tusamehe, tunaomba msamaha, hapana. Msamaha uendaye na masahihisho ya makosa aliyofanya. Kwa sababu si msimu hii miwili Simba kosa ni usajili. Usajili mbovu. Na kamati ya usajili ndio imetufikisha hapa. Hivi sisi tunataka tuchukue kombe la Afrika, tuletee mchezaji kama Ismail Hemedi Sawadogo. Kweli mchezaji ambaye amekaa nje msimu mzima hajacheza. Simba pale kuna wachezaji hawana hadhi ya kukaa Simba. Wanatakiwa waondoke, muda umeshaisha. Waje wachezaji wenye quality kubwa, watuvushe hapa tulipo kwenda timu kwenda kwingine, kuna nchi ya ahadi. Unaona nzuri? Kwa hiyo msamaha wake huu sisi tumeupokea. Kama watafanya masahihisho ya makosa msimu miwili yatupelekea sisi tukakosa ubingwa, tumeupokea.
Unadhani kwa nini Simba kuna baadhi ya wachezaji ambao hawaonyeshi kiwango kizuri lakini bado wanang'ang'aniwa kwenye klabu? Kuna nini?
Ni kufumbiana macho, ni kufumbiana, kuoneana haya. Na hayo mambo ndo sisi hatutaki. Ndo hatuta masuala ya kufumbiana macho yaishe. Unajua wenzetu Yanga mpaka unaona hivi wako bora ni kwa sababu walifanya maamuzi magumu. Walikuwa na wachezaji wengi wasiokuwa na faida, unproductive players. Wakaamua kufanya, walipoingia GSM na Hersi Engineer kama rais, wakaamua kufanya maamuzi magumu. Wakaamua kuwatoa wachezaji wote ambao walikuwa hawawezi kuisaidia timu, wakaachana nao. Walikuwa wachezaji 12, waliwafukuzwa kina Ipe, David Moringa, Mapinduzi Barama, walimtoa Deus Kaseke, wakamtoa Juma Abduli, wakamtoa Mrisho Ngassa, unaona kina Ipe, unaona nzuri, wakamtoa kina Makambo. Wachezaji 12 na Costa cha Yanga waliondolewa hapa mkono wa kwaheri ili waweze kutoa nafasi ya kusajili wachezaji wengine ambao ni quality kubwa, quality ambayo itasukuma Yanga kwenda hapo ilipo. Ndio Yanga hii unavyoiona inafanya vizuri. Waliachana wachezaji wao wote wazee wakafukuza. Leo Simba hii tufike mbali, tunataka tujisaishe. Wachezaji wote ambao umri umeenda tuachane nao. Wachezaji ambao tunaona hawana msaada na Simba kwa sasa hivi, tunatakiwa tuwape mkono wa kwaheri, wakatafute maisha kwingine. Kama huwezi kuwika Simba, kuna timu zingine una uwezo ukawika kwa kiwango ambacho unacho. Ligi kuu kuna timu 16, kuna Dodoma Jiji pale, kuna Singida Big Stars, kuna Ruvu Shooting, kuna IF, kuna Polisi. Hizo zote unaweza ukawa wewe ni mbadala wao au unaweza ukawa wewe ni star wao, lakini Simba kwa timu kubwa namba 9 barani Afrika hujafiti. Mchezaji kama Nasoro Kapama sio kaa Simba, Nelson Okwa ni wakuza moja kwa moja, Victor Akpan ni wakuza moja kwa moja. Unaona nzuri? Mchezaji kama Joash Onyango sio mchezaji kukaa Simba pale. Wakina Gadiel Michael Mbaga, Elias Onyoni, Jonas Mkude, wote hao sio wachezaji wa Simba bana, tusidanganyane. Huwezi kutaka cost, huwezi kutaka kuchukua kombe la Afrika brother, Ukamfunge Wydad, ukamfunge Mamelodi, ukamfunge Raja, alafu utarajie wewe tu uwe na wachezaji type kama kina Bibu Kiombo. Ajabu haya. Yaani first watu wadogo watuletea, atuambia MANZOKI anakuja, MANZOKI haji, anakuja kwenye vikao, atuambia sio Adeba anakuja, bado haji. Uongo mtupu. Hatutaki uongo sisi. Unaona nzuri. Kwa kikubwa ni masahisho. Wenzetu wamekaa chini wakaacha makando kando, wakaacha masahisho. Ndio leo wanafanya vizuri. Hii level ambayo Yanga imefika nusu finali hajafika kwa bahati mbaya. Simba tumeshafika mwaka 1993. Tulifika finali kombe la CAF Confederation Cup. Tukafika nusu finali mwaka 1974, tumefika finali nusu finali ya kombe la Afrika. Tulifikaje huko? Lazima tukae chini, we have to sit down, kukaa chini kujua kwamba okay, sisi kama Simba tumeteleza wapi misimu miwili? Eh? We agree, we accept that we have a very bad, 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 bad season, but tunafanyaje? Tunafanyaje? Tunakaa chini, we learn through mistake, tunataka tukae chini, tukubali, tuinitiate matatizo yetu, tumejikwaa hapa, tumejikwaa hapa, tusahishe, tuache makando kando, tumove mbele. Basi. Ndio jambo la msingi. Unaona mechi kama leo mashabiki wamesusia mechi kwa sababu wameumia kukosa ubingwa, wenzetu wamepata ubingwa. Tumetoka kombe la CAF Champions League, tumetoka robo finali. Kombe la FA tumefungwa na Azam. Wewe mwana Simba unapata nguvu gani kuja uwanjani? Ndio wengine ambao wana mioyo mepesi hawajaja uwanjani, lakini sisi wana mioyo migumu kama ya kenge tumekuja uwanjani. Unaona nzuri? Lakini watu wameumizwa na matokeo.
Lakini Tajiri Mo Dewji anakosa washauri wazuri wa kumshauri kama ambavyo alikuwa akifanya kazi kipindi kile na marehemu Hans Poppe.
Ni kweli, unajua wakati mwingine Hans Poppe mwenyewe ndo alikuwa anafanya maamuzi. Wakati mwingine tunamkumbuka marehemu Hans Poppe. Hans Poppe alikuwa ni mtu ambaye anafanya maamuzi yeye mwenyewe. Anaweza kaongea na bodi, bodi isipomsikiliza anafanya maamuzi sababu alikuwa na hela. Sasa hivi tunakosa mtu kama huyo ndani ya bodi ya Simba. Watu wengi wa Simba wanapenda kuvutana kitu kidogo mpaka vikao 20. Lakini Yanga pale watu wana maamuzi, wanakopa watu wawili au mtu mmoja kwamba tunamtaka labda tunamtaka Cesar MANZOKI, ni mmoja tunaamua tuende tukamchukue. Lakini Simba vikao vinakuwa ni vingi, huyu anajua huyu hajui. Unaelewa? That is, kwa hiyo kikubwa tunahitaji watu ambao wana maamuzi ya mwisho. Mohamed Dewji atuambie, unaelewa, atuambie ni watu gani anawaamini yeye. Kama anawaamini basi afanye nao kazi. Na watu gani ambao wanamkwamisha tuwaweke wazi. Sisi wana Simba tupo, tutamsaidia jinsi ya kuweza kupambana nao. Kwa sababu ni upumbavu miaka miwili kwa sababu bingwa kwa mazingira gani? Yanga timu ya kawaida sana hii.
Lakini si amewahakikishia leo Try Again kwamba MANZOKI kutoka kule anaweza kuja Simba?
Kaka, tulishaambiwa MANZOKI mwaka mzima akaja kwenye kampeni za uchaguzi hapa.
Haujasikia hiyo taarifa?
Mbona hakuja? Sio namtaka sisi aje uwanjani.
Kasema leo tena lakini.
Babu usiamini vicheko brother.
Kwa hiyo kiongozi wako haumuamini?
Umemuona? Mpaka aje kwa sababu ashazungumza na hajaja bana. Tunakumbuka kabla msimu ujaanza alituambia MANZOKI anakuja. Huyu Try Again. Bana MANZOKI anakuja, MANZOKI anakuja. Msimu umeanza, unafika MANZOKI hajaja. Tukajua wakatuambia dirisha dogo, dirisha dogo MANZOKI hajaja. Matokeo yake tunamuona kwenye uchaguzi. Tunamtaka MANZOKI tumuone pale kwa Mkapa, nyuma yake anacheza Chama, anampa pasi, anatupia Didier Diarra anafungwa goli. Sio MANZOKI kutuambia sisi. Yaani sisi viongozi wetu wamekuwa ni watu kutudanganya ovyo ovyo. Kama sisi pia hatuna akili nzuri bana. Mambo ya ajabu sasa. Sisi tunajua tunakereka. Hatupendi kuwashushia heshima zao. Tunawaheshimu sana na tunawapenda. Hawa wakina Try Again wametufaa tukawa tuna raha misimini. Hawa wakina Try Again pamoja na madhaifu ambao wanayo, lakini hawa wakina Try Again ndio walifanya Simba ikapata ikachukua ikafika CAF Champions League mara tatu robo finali. Hawa wakina Try Again tumefika CAF Confederation mara moja robo finali. Hawa wakina Try Again ndio wamefanya Simba kufika hapo ilipo. Kwa watu wadharau tunawaheshimu, lakini wasitudanganye sisi watu wadogo, watu waambie ukweli. Yaani watu waambie kama msimu huu sisi hela usajili hatuna, au msimu huu hatuleti mtu. Wana Simba fungeni mkanda. Tunajua kwa msimu huu ni sababu ya familia kwambia bana leo familia yangu jamani, leo hapa nyumbani leo chakula hamna. Leo ngoma do, leo baba yenu sina hela, sina mboga, sina chochote. Mnajua leo mzee kaongea ukweli. Huwa kutudanganya bwana, naondoka naleta chakula, kumbe chakula chenyewe hakipo. Kwa hiyo kikubwa ni kujisaisha. Kuteleza sio kuanguka. Tumeteleza miaka miwili, basi liwe ni fundisho huko tunakoelekea, tusirudi huko nyuma. Basi.
Ya mwisho ya kumalizia.
Kikubwa mimi nizungumza na mashabiki wa Simba. Wasikate tamaa. Kuna tunafahamu kwamba wenzetu Yanga wamekuwa bora msimu huu, tunawapa credit. Sisi wenyewe tulikuwa bora kwa nafasi yake.
Wasifadhaike, naomba waiunge mkono Simba yetu popote pale inapokuwa, wasirudi nyuma, wasikate tamaa, tuisupport. Kama leo nimekuwa disappointed, washabiki wakuja uwanjani wachache, nitarajia wangekuja wengi kuongeza uwanja, lakini leo naona washabiki mpaka sasa saa 12 inaelekea saa 1 mechi inaanza, mashabiki hawajaingia uwanjani. Maana yake Simba wana majeraha, wameumia, wamechoka kutokana na matokeo ambayo mwendelezo mbovu, matokeo ambayo tunaonesha. Kikubwa tusikate tamaa, Simba ni ya kwetu na hakuna aliandikiwa barua kuipenda Simba. Mimi nimezaliwa na Simba, nimekuta Simba, nimejikuta Simba. Kwa hiyo ni mapenzi, na mapenzi unasema hiari ni bora kuliko utumwa. Kwa hiyo fikiria mimi kutoka mjini mpaka hapa, kutoka mjini Dar es Salaam mpaka Chamazi ni umbali kiasi gani? Zaidi ya kilomita 30.